Daktari hapo unasaidia watu sana.
Oh, amefika.
Hao wamekuja wakibweka. Hadi unaona aje watu wanabweka bana.
Eh, wacha wapeane vitu za wenyewe.
Eh?
Sasa msichana yangu, wewe utaenda utulie.
Haki, nashukuru sana. Ona hata usingepata hizi vitu bila wewe. Nashukuru kabisa. Na lazima nitakushukuru. Kabisa.
Mimi kitu ya maana ni kwamba iende kusaidia.
Hello guys, mazala kama Msafiree Show kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Sasa unajua mliona venye mambo ilienda manze na mama ya Sarah wakaenda na Sony waenda kuleta hizo vitu za Sarah, unaelewa? Yeah, so wameenda kuleta title deed na logbook. Unaona sasa walibweka hapa kama umbwa. Daktari akasema lazima waende wakibweka hivyo kwa barabara, alafu walete hizo vitu. Ukasema ubanduki hapa, si ndio daktari?
Lazima ningetoka kama kila kitu imepatikana.
Eh, si ndio? But sasa pia uzuri unaweza fanya kazi ya saa zingine hata ukiwa mbali, si ndio?
Yes, yes. Nimekwambia kuna yenye imefanyika juzi. Kwa wazungu unajua vitu kama hii hakuna. Wazungu wanashangaa watu wanabweka kwa barabara.
Unafanyia mtu wa kwa Amerika anabweka.
Napeana command hapa hapa hapa. Mtoto yangu hata usahau kuwa mbali, mimi niko hapa. Sawa sawa, usikuwe na wasiwasi. Na mtu siku unajua kuna mtu anaitwa kutishia maisha.
Nashukuru sana.
Mtu asikutishia maisha na watu kama sisi tuko. Yes.
Haya, so unajua walikuwa wameambiwa wakuje na wacha tuwangoje kidogo, si ndio? Ukiendelea kuongea na daktari.
Na daktari, mi nashukuru sana kwa kazi yako. Umenisaidia sana. Sijui hata nitakushukuru aje, lakini lazima nitakushukuru kabisa.
Usikuwe na wasiwasi. Hii mambo tulipewa talanta tusaidie. Sasa lazima pia tufanye kazi vizuri. Kwa sababu mwishowe tukienda tukirudi mahali tulitoka tutaulizwa ulifanya nini duniani.
Umeona aje?
Yes.
So daktari hapo unasaidia watu sana.
Oh, amefika.
Hao wamekuja wakibweka. Hadi unaona aje watu wanabweka bana.
Eh, wacha wapeane vitu za wenyewe.
Eh? Pea daktari, hii ni title deed. Hii ni logbook.
Wacha niwatoe sasa. Wacha niwatoe.
Watoe ama unataka uenjoy wakili?
Wacha niwatoe.
Eh.
Kiburi finally,
Eh.
Hapo.
kiburi, kiburi na tamaa. Hii ni tamaa na hii ni kiburi. Unaona sasa wameperish.
Lazima wangeaibika.
Haya, kuja hapa msimame basi mu nini? Daktari ongea kidogo, alafu akonfirm kama kitu iko sawa, weke kinga nini kila kitu.
Sasa unaona logbook mzee alikuwa anatudanganya siku kwamba alikuwa amechukulia loan. Lakini nikiangalia iko sawa. Alikuwa anataka kutupeleka chenga chenga hivi. Lakini kila kitu iko sawa. Mzee alikuwa anatudanganya hiyo siku.
Mimi yenyewe kwa kusema kweli, kulingana na vile nilijikuna, niliona tu niseme tu yenyewe imefika mahali wacha nipasue tu mbarika.
Tulikuwa na loan.
Nilikuwa nadanganya na nimeomba msamaha, na hata daktari, kulingana na vile nimejifunza hapa, nimejifunza na machungu sana.
Ndio mzuri.
Na mimi nikiona vile wanadawa wamebweka bweka, mimi naona hata sasa tafadhali maisha yangu igeuke, nimeamua kuchange. Na hata kama daktari, hata mimi unaweza nisaidia, hata nikuwe hata mchungaji, uniombee tu, because mimi sasa nimewachana na tabia mbaya, nimeona afadhali sasa hata ni change.
Huyu hata pia watu
Mtoto yangu.
Kuna dhambi mingi.
Sarah, ndio hizi nini zako.
Oh, ndio hii, naona ndio hii title deed hii.
Hiyo ni mali yako mtoto yangu. Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa, nimerudishiwa.
So hii ni logbook.
Hii ni logbook na title deed.
Alafu na title deed. Majina.
Jina ziko sawa venye tu nilichukua zikiwa hivyo.
Oh. Na nyumba ilikuwa kwa jina ya nani daktari? Ilikuwa kwa nyumba.
Nyumba ilikuwa kwa jina yake. Sasa kila yeye hana kwa cases nyingi ambazo nimeshughulikia yake ilikuwa haijabadilishwa. Ni ukora ukora alikuwa anataka kufanya ya kijana na baba. Baba hiyo na mbona tamaa na mama yake ndio alikuwa anataka kufanya, lakini walikuwa hawajafikia hapo kwa kubadilisha.
Kabisa.
Acha tuconfirm hizo majina hapa. So, oh, hizi ni majina zako.
Ndio hii hapa.
Oh. Na logbook na majina.
Logbook ndio hii. Jina iko sawa.
Wow. So gari mzae utapea huyu gari.
Hizi ni zangu. Gari sasa ndio unilete jioni tu, isilale, unirudishie.
Eh. Ah. Sawa.
Sawa mzee. Tafadhali vitu tumeongea, sitaki nipate simu. Mkitoka hapa sawa sawa. Na hata hiyo usionyeshe. Nataka nipate simu peke yake. Ukitoka hapa tafadhali straight uchukue gari
Mimi.
Unilete.
umpelekee. Sawa sawa. Nikipata mambo ingine sasa hiyo itakuwa mbaya zaidi.
Usikose. Tutarudi tu hapa.
Tafadhali Na hata usiende ati unajishughulisha mtoto yangu, usijipee shughuli, usijipee stress. Nataka nimalizane.
Na pia daktari, nimeshukuru kwa yale ambayo umefanya leo. Na pia kuna msemo inasema ya kwamba mtaka cha mvunguni ni shati ainame. Na kwa huyu mpenzi, sweetheart, wewe kitu ningependa ujue ya kwamba sasa nitakushughulikia wewe mambo yako. Umeona hata wewe mwenyewe kuna mabaya ilitokelezea. Sasa wewe usijali, mambo yako nitakushughulikia. Na wewe pia
Lakini hawezi kaa kwangu, tafadhali umtafutie.
Wewe anaenda single
na bibi yangu naomba unisamehe na unisaidie, maanake wajua mimi sasa sina kazi. Sisi wote huteleza. Na hii dunia hata Mungu anasema tusameheane. Binadamu ni kukosa. Na yale nimefanya hata mimi nimejuta. Na daktari ametuongelesha na mimi nimejuta. Hata niliona vile ile uchungu nilipitia hapa nikijikuna ibu mbele ya mzee kama mimi, mbele ya watoto. Najikuna mpaka hata kijana yangu amefika mahali mpaka amanikana. So ningeomba bibi yangu nisamehe, manake wajua mimi nisha retire, sina kazi. Kwa hivyo naomba nisaidie tu. Nisaidie kama hata kama unaweza nilipia, hata kama
Kusamehe, nimekusamehe. Nimekusamehe. Lakini kusamehe, nimekusamehe, lakini mimi na wewe kaa kando,
Ongea.
Aya, aya.
mimi nikae kando na kijana yangu. Mambo nichunguze mambo vile naenda, kwa sababu mimi sikuamini.
Na sasa itachukua siku ngapi na sina mahali pa kuishi?
Sikuamini kabisa.
tafute.
Wewe tafuta mahali pa kuishi. Wewe ni mwanaume, chapa kazi.
Ni retire.
Haya, sawa. Haya. Unaweza ongea nini sasa? Juu unaona sasa hivi venye mama imechemka.
Mambo yenyewe imechamka. Wahenga wanasema mtaka yote ukosa yote. Hakika mimi nimekosa yote. Na
Mzae kaa huko juu ndio hao wasonge hivi tuongee na wao. Kaa hapa karibu na bibi yako ndio ukimwomba msamaha muongee naye vizuri.
daktari, mimi nimeomba sitarudia tena.
Haina shida.
Acha tu hapo katikati ama akae huko. Haya, songa hivi basi muongee.
Nimesema daktari, hatutarudia tena. Mtaka yote ukosa yote. Hakika mimi nimekosa shamba, nimekosa gari, sijui niseme nini, lakini mtoto ni wangu, namuomba msamaha, nisamehe, tupelekane tena kwa sababu ni mtoto wangu. Na ni wangu wote.
Sawa, shida si nini, mali nitungeshea, lakini ulitaka kuchukua by force. Hiyo ndio shida.
Yako na tamaa.
Na hiyo ni tamaa mbaya.
Makosa ni kurudia. Makosa ni kurudia. Sitarudia tena.
Mzee, hapo umesema ukweli.
Acha kwanza niongee. Daktari, wewe ni mtu mzuri sana, nimeshukuru.
Yes.
Kama si wewe singejua ukweli eti mzae ananitumia kutafuta mali. Na wewe hata si baba yangu sasa hii wewe enda coast ujue venye utaishi. Mimi si coast, wewe jua venye utaishi, mimi naenda na madhe. Daktari, asante sana.
Oh yes.
Anytime hata in future nikipata shida, najua mahali nitapata usaidizi. Asante sana.
Sasa kijana yangu, kabla sijamalizana wanasema yakimwagika hayazoleki, sawa sawa. Na nasema hivyo kwa sababu baba yako ameshapea huyo msichana mimba, so ni ambaye ni dada ya mwenye alifaa kuwa bibi yako. Sawa sawa. Na sasa hiyo haiwezi zoleka, yashaharibu hiyo ukoo ambayo labda kuna kitu mmeitengeneza, yashaharibu. Sasa kama baba ataamua mtoto akue, sasa unaona itabidi wewe baba hawezi oa msichana, wewe uchukue dada yake. Hiyo itakuwa imeharibika, mtaleta laana kubwa sana. Mnaweza ndio unaonanga mtu hata amezaa ng'ombe sawa sawa, ama mmezaa kitu ambaye hata haijulikani, ni mambo kama hii. Sasa hapo mimi sitawa advise, lakini mshaona kuna tatizo na ambayo labda pia wewe ungekuwa na kijana ambaye unatumia akili ama uko sharp kidogo ungeona kuna shida sawa sawa. Sababu mzee kitu ambacho alikuwa anafanya ni mambo ya tamaa tu, hakukuwa na chochote ati labda ni kimila, na hata kama ni kimila ungeuliza mama. So uulize mama kimila kama iko kwa nyumba yetu kweli. Lakini kwa sababu pia wewe ulikubali kuenda nayo, sasa itabidi mmepoteza wote. Sawa sawa. Sasa msichana yangu wewe utaenda utulie.
Haki, nashukuru sana. Ona hata usingepata hizi vitu bila wewe. Nashukuru kabisa. Na lazima nitakushukuru.
Mimi kitu ya maana ni kwamba iende kusaidie.
Kabisa. Asante.
Nisikusaidie ipatikane baada ya siku mbili tena umeshikana na mwingine tena unipigie simu. Sasa unaona hii itakuwa vibaya mtoto wangu.
Daktari.
Nataka unipigie simu useme umeenda imekuwa ime multiply. Mimi pia mali nitakuwa na furaha. Sawa sawa.
Asante.
Asante.
Daktari. Daktari.
Yes.
Nimeona umekuja kwa njia ya uzuri, na kwa hii kamati tumekuwa katika hali ambayo inaitwa maridhiano, na kwa sababu ninaona umeleta maridhiano, daktari, kulingana hata wewe ukiniona mimi ni mzee na nisha retire, makosa ishashendeka na maji ikishamwagika hayazoleki. So kitu ningeomba, kwa sababu tuko kwa mkutano wa maridhiano na mimi ni mtu nimeretire, sina kazi, kitu ningeomba bibi yangu saizi, vile ambavyo umeleta maridhiano hapa, ningeomba tafadhali ulete maridhiano na bibi yangu, kwa sababu sina kazi. Naomba anisaidie yeye pia, awe afike mali yeye pia nisamehe, awe anisaidie, because sasa kama imefika mahali wamewachana na mimi, mtoto anasema anaenda na mama, mama pia anitaki, na tulikuwa tumependana wakati moja kitambo.
Unajua,
Huyu mtoto akuje, kulikuwa na mapenzi na nilikosa na nimeomba msamaha na tuko kwa mkutano wa maridhiano. Kwa hivyo na kwa sababu sina mali pa kuishi, ongea na bibi yangu tafadhali.
Unajua hii dunia, unajua hii dunia wanasema huwezi pewa kitu mara mbili, na kuna kitu mtu anaweza pewa lakini hawezi ona faida yake mpaka wakati kitamtoka. Sasa wakati mimi napiga darubini, wewe ndugu yangu, Mungu alikupea mke mzuri ambaye anajituma, ambaye ako na bidii, ambaye anajua kujitafutia.
Mimi
Lakini sasa kwa sababu za tamaa za kimwili, wewe mwenyewe umeenda umepasua, mwenyewe umemwaga. Sasa hapo mtaenda mkae chini tafadhali, mtaenda mkae chini, na siwezi mlazimisha akupende, sawa sawa, siwezi kulazimisha akupende.
Na bibi yangu, na bibi yangu, si ndio? Na bibi yangu ninaomba bibi yangu ninatumaini unasikia.
Yeye ndio naongelea. Yeye ndiye mwenyewe ataenda afanye uamuzi wake, kwa sababu pia ni mtu ambaye ako na akili zake, na sitaki siwezi fanya kazi ati sasa nimfanye kitu akupende.
Yeah.
Hiyo sasa, hiyo si haki. Hiyo sasa ni kudhulumu, kama vile ulikuwa unadhulumu yule msichana. So ni kwa sababu labda hakuwa anataka, na ukienda mahali ukapewa kitu mvalishe yeye, ikatokea vile ilitokea, sawa sawa. Sasa hiyo mimi chenye naweza sema nimewaachia kama familia, lakini mkikuwa na lolote, mimi simu yangu inapatikana, simu yangu 24 hours iko, piga, tutaongea. Kama kuna mahali naweza peana ushauri, nitapeana. Kama kuna mahali nitawaambia hiyo sasa ni yenu, tafadhali. Ndio
Na daktari, naweza chukua namba yako ndio tunaweza ongea, niambie tu niandike tu sahi tafadhali.
Atakupea tu baadaye.
Usikuwe na wasiwasi, hata baada ya hapo utaniona na kuna vitu mingi ambazo nitaenda kukusaidia bado wewe mwenyewe personally, sawa sawa.
Atakusaidia hata ukiwa mbali. So ni wewe tani yako sasa.
Mimi sina mengi. Sina mengi ya kusema.
Hata huja regret anything.
Samehe my sister.
Sija regret lakini naomba msamaha
Kwa nani?
kwa Mama Evans
Na mimi hujanikosea.
na
Mimi ndio ulitaja wa kwanza.
Ongea tu, ongea.
kwa Mama Evans. Naanza kuomba msamaha kwa Mama Evans na kwa daktari, kisha sister yangu.
Hiyo tu.
Hiyo tu ndio nataka, naomba tu msamaha.
Umemsamehe?
Hapana. Mi penye niko sahii akili yangu imejaa, nataka niende nyumbani, nipange vitu zangu, nitulize akili alafu nitajua. Kwa sahii siwezi sema.
Haya. So daktari yule amekuomba msamaha?
Yes. Katika hii dunia msamaha ni tuseme msamaha, neno msamaha inafaa ikuwe part of, inafaa ikuwe ndani yetu. Sawa sawa. Mtu ambaye ameomba msamaha na wewe mwenyewe pia inafaa ukubali. Sasa mimi kwangu, mimi sina shida. Bora akuwe amemaanisha. Sawa sawa. Asikuwa amesema kwa mdomo, akuwe ametoa kwa moyo wake. Asiseme nisamee, alafu baada ya siku mbili tena unipigie simu mambo tena ameenda amepiga dada yake, ama ameenda amepiga hata mama ya, unaona, mimi sitaki hiyo. Kama amesema kutoka kwa roho yake, Mungu pia mahali yako atamsamea, mimi mwenyewe nimemsamea, Mungu atamsamea na njia zake zitafunguliwa. Sawa sawa.
Haya, sawa.
Sasa kama amemaanisha, mwenyewe ndiye anajua roho yake. Sawa sawa.
Sawa.
Asante.
Na wewe pia amekuomba msamaha? Yule amekuomba msamaha?
Mi nitamsamehe. Lakini mambo ingine wajuane na mwenye alimpea mimba.
Oh. Sawa. Jambo kwa daktari?
Mi nashukuru daktari kwa sababu ameleta mwangaza mahali hapa. Kwa sababu kijana yangu alikuwa kwa kiza, walikuwa wanafanya hapa vitu zenye hazieleweki.
Lakini daktari ameleta mwangaza. Namshukuru sana. Hata kama kutahitajika mahali pengine, nitamuita aweze kunisaidia.
So jambo la mwisho kwa daktari?
Daktari, asanti sana tena. Siwezi maliza kukupea shukrani kabisa. Na nikiwa na shida ingine ni wetu nitaita kabisa.
Vile nimekuelezea shukrani yangu.
Nimefurahi.
Vile nimekuelezea shukrani yangu ni uende usaidike.
Asante.
Asante.
So daktari amesema utamletea gari na kama utafanya hivyo daktari unajua atafanya kazi mahali yako.
Leo jioni.
So si lazima eti ameniambia tukuje hapa tena. Si ndio daktari, unaweza fanya hata kazi mahali huko, si ndio?
Hiyo sasa usiniite. Hiyo usiniite, hiyo nipigie tu simu. Hiyo usiniite.
Haya. Amesema hivyo, si ndio?
Hiyo umeongea nimesikia. Na sina Yani gari nitahakikisha nimempa, lakini kitu ningesema ya kwamba nimesikia dada yangu
Utampea gari?
Wewe ndio utafute kazi.
akisema ya kwamba yeye ameulizwa kama anaweza kusamehe. Kama umeshapata stakabadhi zako na gari pia unarudishiwa, mbona usimsamehe?
Si rahisi.
Amesema ataenda afikirie, akae chini afikirie kama atamsamehe.
Mzee aende atafute kazi.
Si ndio?
Yes.
Bado roho yake haijatoka kwa hii familia.
So mzae,
Mmenikosea sana.
Mzae.
Mmenikosea sana.
So wewe utaenda utulie. Daktari, utaenda utulie na in case of anything utapigia daktari. So daktari utamkinga. Najua hakuna mtu tena zaidi tena kumsumbua kwa ile nyumba juu amepata document zake. Si ndio daktari?
Asikuwe na wasiwasi, asikuwe na wasiwasi.
Si atakupea yeye mwenyewe.
Nitakupatia baada hapa, unikuje tu hapa.
Tukimaliza hapa ama mimi mwenyewe nitakupea.
Yes.
Si ndio?
Asante, mimi nimeshukuru sana. Mtoto wangu ende usaidike.
Umeshukuru sana.
Asante, asante sana.
Ukinipigia simu niambie mambo imekuwa mzuri.
Kabisa.
Asante, nimeshukuru sana kijana wangu. Kijana wangu pia wewe nakushukuru kwa sababu kama si wewe sasa mambo kama hii haingeanikwa. Mungu pia akuzidishie na kulinda kabisa.
Haya, asante, amen.
Haya.
So Mama Evans, I wish you good. Nasikia uko na homa kidogo. Sawa?
Sawa.
Haya. So mtaenda mkae chini kama familia, mtengeneze mambo zenu, muongee. Mahali kuna shida mtapigia daktari simu, atawasaidia. Si ndio? Sawa mzae?
Na pia mimi ninaomba tafadhali daktari na we na kila mtu ako hapa. Ninaomba mimi, my son na my wife. Daktari waamuru tukae chini.
Sio ndio unawaamuru, hiyo ni uamuzi wake. Amesema hivyo, mtena muongee. Atena muongee. Na
Sasa sina mahali pa kuishi na nimesha retire na wameshanifukuza na wamenikataa.
Enda utafute kazi.
Atafute kazi.
Utajua kwenye utaenda, lakini kwangu urudi.
So daktari amesema atakupea namba umpigie muongee na yeye kando baadaye. Aone kama kuna venye anaweza kusaidia hata upate kazi.
Atusaidie.
Akusaidia wewe, si wewe una kazi kwanza.
Akusaidie wewe, sisi.
Si ndio anaenda step by step. Si hauna kazi.
Mzae tulia.
Si ndio daktari amesema tukimaliza utachukua namba yake, mtaenda muongee na yeye akusaidie.
Hebu sikia na si upigie tu daktari yake.
Lakini okay, kitu nilikuwa nasema hii miaka yangu ya uzee, hata kama daktari atanipatia kazi, asinipatie kazi ngumu mimi.
Utalelea wapi mtoto?
Si ndio maana nimekuambia mtaongea na yeye.
Hiyo si mambo yetu ndugu, hiyo si mambo yetu.
Sawa.
Haituhusu.
Anipatie kazi ambayo ni nyepesi nyepesi ambayo
Mtaongea na yeye.
Wacheni kupeleka mzee kama gari ya kuimbwa, apelekwe polepole.
Sawa,
Ni mzee wako wewe, tumalize.
Daktari.
Yes.
Mzee polepole.
Daktari.
Nimeshukuru sana.
Asante sana na uendelee kusaidia watu hivyo.